Habari, leo nitakuletea tabia ambazo mara nyingi huwa zinaua figo zako bila wewe kufahamu. Tabia namba moja ni kula chumvi nyingi, ambayo chumvi nyingi hiyo wengine pia wanaendelea kutumia chumvi mbichi, ni hatari kwa afya yako. Namba mbili, kutokunywa maji ya kutosha. Yaani wengi kunywa maji mpaka hisi kiu. Ukinywa maji kwa kuhisi kiu, ndugu yangu, jua umepoteza. Namba tatu ni kumeza dawa holela. Wengi sasa hivi wanameza dawa wanavyojisikia, wanameza dawa holela. Hiyo ni changamoto kwa afya yako. Lakini namba nne tunasema ni kunywa pombe na kuvuta sigara. Wengi wamekuwa wakivuta sigara na kunywa pombe huwa wanaharibu ini na figo. Lakini pia ni kula vyakula vyenye mafuta mengi, lakini vyakula vyenye sukari na kemikali nyingi. Hii ndugu yangu ni hatari kwa afya yako, inazuru figo zako. Lakini jambo jingine, kukosa usingizi wa kutosha. Jamani, usingizi ni tiba. Usingizi ni tiba. Unapokosa usingizi wa kutosha, basi unazuru figo zako. Kuchelewa kukojoa, kuchelewesha kukojoa, hiyo inapelekea maambukizi kwenye njia ya mkojo. Lakini pia kutoangalia pressure mara kwa mara na kutumia dawa za kuongeza nguvu kiholela. Tuambie hapo, unafikiria ni tabia gani ambayo wewe itakupelekea kuzuru figo yako?